Kikao cha kula wali wa maulidi hicho hapajatosha bado. Leo nimeitwa mbwa, naambiwa mbwa we, eti nini hii kazi ninaifanya hii? Ha, mbwa. Mtume kaitwa chizi, itakuwa mie mbwa bwana? Muhimu sina mkia na manyoya wala sibweki, basi cha kawaida. Mwenzako kashaniita kafiri, we mbwa, kafiri, kafiri kweli kweli, kawaida. Lakini huko tunakokwenda huko ndio patashika ngugu chanika, maana ibada zimeelezwa kwenye kitabu. Ndio maana Allah akatwambia ittabi'u, fuateni. Mnanielewa vizuri? Lakini tulichotakiwa sisi kufuata ma unzila ilaikum min rabbikum, tulichoteremshiwa kwenu, mlichoteremshiwa kutoka kwa Mola wenu. Sasa mtu ukiwa unamwambia kwa nasaha, unampenda bwana, unasoma maulidi haya katika hichi kitabu tulichoteremshiwa na Mola wetu, ambacho Mungu katuambia tufuate tulichoteremshiwa na Mola wetu, hayo unayoyafanya wewe yameteremshwa humu? Anakwambia hayamo. Kosa langu nini nikikwambia usiyafanye hayo? Mungu wetu anatuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mna kiigizo kizuri kwa mtume wenu huyu. Swali linakuja, katika aliyoyafanya mtume ili tumuige, kuna chochote alichokifanya kinachoashiria maulidi? Anakwambia hakuna. Sasa kosa langu nikikwambia wewe unalofanya batil, lipi la kunitambua? Umeelewa vizuri? Hati bado hujanipa dalili yenye kuonesha maulidi ni haramu. Hii unataka dalili, unajua maana yake kusema hivyo nini? Yaani anataka dalili umwambie yenye kusema dalili unasema ni haramu kuswali swala isha rakaa 10. Utaipata hiyo? Yaani ni haramu kuswali swalatul isha rakaa 10, utaipata? Huipati. Sasa kama hakuna dalili hiyo, swali rakaa 10 basi tukuone kama wewe kweli mwanamume kweli. Atasema a, siwezi kuswali rakaa 10 kwa sababu mafundisho yamekuja rakaa 4. Just simple. Sio kwamba kila kitu lazima kije dalili hichi haramu, hapana. Dhahiri ya jambo lilivyo kwenye Qur'ani tuliyoteremshiwa, ambayo Allah akasema fuateni niliyokuteremshieni, hicho kitu hakimo. Katika mwongozo wa mtume wetu ambao tumeambiwa mtume wetu ndo kiigizo chetu, hicho kitu hakipo. Basi haya tosheka na hii. Mungu anasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyokupeni mtume chukueni, aliyokukatazeni nayo komeni, yaacheni. Haya, katika aliyotupa mtume kuna kitu kinachoitwa maulidi? Hakuna. Lakini tukija kwenye aliyotukataza, katukataza wa iyyakum wa muhdathatil umur, na kukatazeni na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'a, kila kitu kipya kinachokuja kikanasibishwa na dini, huo ni bid'a, uzushi. Wa kulla bid'atin dalala, na kila bid'a ni upotevu. Wa kulla dalalatin fi nar, na kila upotevu pahala pake ni motoni. Bado hajatosheka tu kwamba maulidi hayafai, bado hajatosheka tu kwamba maulidi hayafai, bado hajatosheka tu kwamba maulidi hayafai, bado nataka aya iseme maulidi ni haramu. Enyi majuhal, zindukeni vizuri. Ikiwa Qur'ani haifahamu hicho kitu wala sunna haifahamu hicho kitu, vipi nataka dalili iseme hicho kitu haramu? Hicho kitu hakipo. Na Allah subhanahu wa ta'ala wallahi hatawalipa wenye kufanya hivi, bali atawaadhibu. Hebu vuta mfano wewe mwanadamu kwenye akili yako, umekutana na fundi umeme njiani, naambia fundi, nyumbani kwangu taa yangu imeungua haiwaki, hebu nenda kanirekebishie, lakini nikirudi ndo nitakupa pesa zako. Shilingi ngapi? Ah, taa moja tu shilingi 5,000. Basi nakwenda kazini, utakwenda kukutana na mama watoto, atakuonesha hiyo taa utaitengeza, alafu basi bwana fundi anakwenda nyumbani kwako wewe. Shemegi vipi? Safi. Nimekuja hapa mzee kanambia kuna taa mbovu, iko wapi? Hiyo huko jikoni. Bwana mkubwa anakwenda jikoni atengeza taa. Lakini mara anamkuta shemegi anapikia makaa na jiko la kuka liko pale la umeme. Shemegi, mbona unapikia makaa na jiko la umeme ili hapa? Ah, limeungua ile kuka hilo. Tunaelewana vizuri eh? Kuka langu limeungua ndio napikia makaa. Ah, limeungua. Basi usiwe na wasiwasi shemegi. Bwana mkubwa akatengeza taa aliyoambiwa, akatengeza na kuka. Shemegi hakuna chochote kilichoungua. Vipo vingi tu mbona. Shemegi hajui kakaambiwa atengeze taa. Na yeye anajua pengine labda fundi tukaletwa aje atengeze. Kuna pasi imeungua na friji nalo halileti moto vizuri, akavitaja vote. Kwa hiyo fundi akatengeza pasi, akatengeza na friji, akatengeza na mafeni, kila kitu akatengeza. Jioni anakuja kukutana na wewe, wewe unampa 5,000 yake mliyokubaliana. Bwana tayari 5,000. Ah, 5,000 vipi bwana? Ah, kwani vipi? Hapa 50,000 hapa ndo angalau ndo bila kupatana. 50,000 rafiki yangu tumekubaliana 5,000. Ambia hebu nenda kaangalie, nimetengeza kuka, nimetengeza pasi, kakwambia nani? Tunaelewana vizuri eh? Mimi na wewe tumekubaliana taa, wewe umekwenda kutengeza makuka, alikwambia nani?
Kiubinadamu tu, tusichukulie roho ya huruma ya Kizanzibari, sawa? Kiubinadamu unampa kitu huyu? Wewe mwenyewe una budget na hiyo 5,000 unampa, una budget nayo? Humpi kitu. Vipi Mola aliyetwambia fuateni nilichokuteremshieni, kiigizo chenu ni mtume wangu, atakachokupeni mtume wangu kichukueni, atakachokukatazeni kiwacheni. Mtume wetu katukataza kuzusha, bado sisi tunafanya. Vipi Mola kama huyu ende akatulipe sisi kwa uzushi kama huu tunaofanya? Eti kumwambia mtu kwa nasaha maneno hayo imekuwa ni mbwa. Haya, hizi ni nasaha tunawapa ndugu zetu. E bwana, kukwambieni muyawache haya ni mapenzi yetu, kuna hatari mbele ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, nikwambieni nani walikula hasara matendo yao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, wale ambao juhudi zao zinapotea bure katika maisha ya dunia. Wahum yahsabuna, wao wenyewe wanadhania annahum yuhsinuna sun'a, ya kwamba wao wanatenda mazuri. Ndio hao wao wenyewe wanadhania wanatenda mazuri, lakini zimekula hasara juhudi zao. Ittaqullaha ya ibadallah, ittaqullaha ya ibadallah. Msilazimisha ije lazima dalili maulidi haramu. Hakuna dalili hiyo, kwa sababu hicho kitu sheria yetu haikijui. Ikutoshe wewe kwamba kwenye Qur'ani hakimo na mtume hakijui, na Qur'ani tumeambiwa tuifuate kilichoteremshiwa na tumwangalie mtume wetu. Ikutoshe hiyo. Sio lazima ije aya iseme ni haram kuswali salatul isha rakaa 10. Sio lazima ije hivyo. Ni kwamba mafundisho yetu yamekuja rakaa 4, wewe mwenye kusema rakaa 10 zipo, lete dalili, lete dalili, lete dalili. Tunaelewana vizuri eh? Sio unaambia mie nipe dalili ya kwamba ni haram kuswali rakaa 10. Bas haya, hiyo ilikuwa ni kikao cha kula wali wa maulidi hicho. Tunaendelea mbele.